Okay, naendelea kukukumbusha kama bado huja subscribe katika hii channel na kuomba subscribe hapo chini ili uweze kupata video mbalimbali ama topic mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifundisha hapa. Lakini pia kama baada ya kusoma utakuwa una swali ama hujaelewa concept yoyote, unaweza ukauliza kwa kuandika comment yako hapo chini, sehemu hiyo ya kucomment. Utaandika hapo na mimi nitaiona hapo, then nitakujibu hiyo comment yako au hilo swali lako mapema iwezekanavyo. Okay, tunaendelea na conditions for hire purchases agreement. Tunaangalia zile condition ambazo zipo katika agreement, mara nyingi zinatumika katika hii agreement ya hire purchases. Haya, conditions zifuatazo hizi ndo ambazo mara nyingi huwa zinatumika sana. Ya kwanza anasema goods will be delivered to the purchaser after the agreement. Kwanza kabisa bidhaa zinakuwa zinapelekwa kwa yule mnunuaji baada tu ya makubaliano. Ile agreement tu inapotimia ndio bidhaa ambapo unapoletewa wewe mnunuaji. Hiyo ni condition ya kwanza. Lakini condition nyingine anasema the purchaser has a right to use the goods delivered. Kwa hiyo huyu purchaser bidhaa zinapomfikia tu yeye anakuwa ana haki ya kutumia, kama ni asset zile, anakuwa ana haki ya kuzitumia pale tu ambapo zinakuwa zimeletwa kwake na yule muuzaji. Condition nyingine anasema the price of goods will be paid in installments. Condition nyingine ambayo ipo kwamba price, kama tulivyosema pale juu, bidhaa au bei ya bidhaa inakuwa inalipwa in installments, kwa vipindi tofauti tofauti, ama inalipwa kidogo kidogo. Hatulipi moja kwa moja katika hii hire purchases, tunalipa katika vipindi vifupi vifupi kama mwezi au miezi 3 au mwaka, mwaka mmoja mmoja, miaka 2, nyewe wenyewe kutokana na jinsi ambavyo mmekubaliana. Kwa anasema the price of goods will be paid in installments. Lakini condition nyingine anasema if all installments are paid as per the terms of agreement, ikatokea kwamba installment zimelipwa kama mlivyokubaliana vile katika agreement yenu, anasema kwamba the title of the goods is transferred by the vendor to the purchaser. Kwa hiyo kama kashafanya malipo kama mlivyokubaliana kwamba na ile title sasa, ule umiliki wa zile bidhaa unatoka kwa yule ambaye au kwa yule muuzaji unaenda kwa yule mnunuaji baada tu ya kumaliza zile installment zote, ndo anapo transfer the title from the vendor to the purchaser. Kwa hiyo hauwezi ukapata hii title ama ownership ya bidhaa endapo ukawa bado hujamaliza hizi installment. Kwa hiyo baada tu ya kumaliza ndo pale ambapo unapata hii title ama ownership of the goods. Lakini pia condition nyingine anasema if there is default in the payment of any of installment, kama kutatokea utofauti wowote ama hakuna utimilifu katika payment ya zile installments, anasema the vendor will take away the goods from the possession of the purchaser, kwamba yule muuzaji ama vendor atachukua zile bidhaa kutoka kwenye umiliki wa yule purchaser, yule mnunuaji, without refunding him, bila kumlipa yule any amount receiving area in the form of installment. Hatomlipa chochote katika kile ambacho amelipa mwanzo kama installment, kwa sababu anakuwa analipa installment mwanzoni, ikatokea ameshindwa kulipa zile installment za mwishoni, kwa maana kwamba yule muuzaji hatamrudishia hata senti 5 katika kile ambacho amelipa, kutokana na yeye amevunja ile agreement. Hiyo kwa namna nyingine ama kwa jina lingine inafahamika kama repossession, kwamba yule vendor anapochukua ile bidhaa yake, kwamba wewe umeshindwa kutimiza zile agreement zenu ambazo mmewekeana. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinaitwa repossession, baada ya yeye kuchukua zile bidhaa bila wewe kukupa chochote. Kwa hiyo hizo ni condition ambazo mara nyingi huwa zinatumika ama ndo guide ambazo zinatumika katika hii system ya hire purchases.